بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. يقول عاشق رسول الله ومادح رسول الله الإمام البوصيري مادحا صلى الله عليه وسلم: دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطق بفمه. إلى أن قال: فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. صلى الله عليه. إخوة الإيمان والإسلام, kwanza kabisa ndugu yetu profesa ametangulia kuzungumza, na kwa tawafu ya wasomi mara nyingi wanajipatia nafasi yao na cheo chao, wanasema majali haya si majali yetu, na hii ni kuheshimu takhasus ya wengine na kuheshimu kile ambacho kwamba yeye anakifahamu kwamba mimi majali yangu ni kadhaa na kadhaa na kadhaa, na kila majali ina wenyewe. Maadhali utamwambia kwamba na wewe haya ni majali yako vile vile. Na profesa mwingine kesho akaja akawa ni mutakhasis katika mambo mengine ya tib, ya handasa, ya ziraa, ya utamwambia kwamba haya ni majali yenu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innama bu'ithtu muallima. Madamu wao wako katika majali ya taalim, bado wako katika majali ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah sote tutashirikiana katika kuyafanisha mambo kama haya na majalis kama haya. Jazakumullahu khairan. Tumesoma aya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia laqad manna Allah, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema waumini kwa kufanya kitu gani? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipomtumiliza mtume aliyetokana na wao, alipowatumilizia mtume ambaye ametokana nao, yatlu alaihim ayatihi, mtume kama huyu akawa anawasomea aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wayuzakihim, na akawa anawasafisha na kuwatahirisha, min radhaili al-akhlaqi ila mahamidi al-akhlaq wa mahasini al-akhlaq. Haijatosha, wayuallimuhum alkitaba walhikma, mtume huyu akawa anawafundisha kitabu Allah na akawa anawafundisha hikma ambayo ni hadithi za mtume zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofasiri ulama tafsir na ulama kwa jumla. Wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa watu kabla ya hapo wakiwa au walikuwa katika dhalal mubin. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni minna Alotolewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa imani wa Islam, hii aya twaweza tukasema kwa tabir ya tamthil ni kama koja ambayo kila Muislamu alivishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola anapotwambia laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, hakika Mola amewatendea wema waumini. Mola anatangaza kwamba amewatendea wema waumini. Sasa ikiwa waumini ni kina sisi, ni kumaanisha Mola ametutendea wema kwa kututumilizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutumilizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni minna na ni neema na ni fadla kubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia hilo kwa kutumia kati ya tahqiq, akituambia hakika Mola amewatendea wema waumini kwa kumtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mola ametuvisha koja kwa kupewa neema kubwa kama hii ambayo ni neema ya bi'thatu Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Wa imani Uislamu, Mola anatufahamisha kuwa ni minna na ni neema kutumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kutumiliziwa Mtume ni minna na kutumilizwa kumetanguliwa na kuzaliwa, ina maana kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio msingi na mwanzo wa minna kama hii ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kutofautisha utumilizaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu minna kama hii ina mwanzo na mwanzo wake ni kule kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunapokaa na tunapojumuika, tumejumuika kwa sababu ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuleta shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha na kutufadhilisha na kutupa tuzo kama hii ambayo tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akathibitisha akatuambia laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin. Katika sheria ya Kiislamu, neema yoyote uliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa kushukuru juu ya neema kama hiyo. Wala in shakartum la azidannakum, kwa sababu kushukuru neema ndio sababu ya kuzidishiwa neema. Na Qur'ani ikatuamrisha kufurahikia neema, akatuambia qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qur'ani yatuambia qul, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bifadlillah, kwa ajili ya fadla ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa ajili ya rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika, basi kwa ajili hiyo, kwa ajili ya fadla ya Mola na kwa ajili ya rahma ya Mola, watu wafurahike. Falyafrahu, siko katika tadyiqu ma huwa wasi. Unapotafsiri fadlullahi ni dini ya Mwenyezi Mungu ya Kiislamu na ukatafsiri rahma iliyokusudiwa ni Qur'ani, kwa mfano, nitakwambia hata kama wewe ni mufassir, nitakwambia anta dayyaqta ma huwa wasi, wewe umefinya kitu ambacho kwamba Mola hajakifinya, Mola amewacha wazi. Alipotwambia qul bi fadlillah, sema kwa ajili ya fadla ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo fadla hapa Qur'ani haikutaja kuwa ni Uislamu, Qur'ani haikutaja kuwa ni dini, Qur'ani haikutaja kuwa ni Qur'ani na rahma ya Mwenyezi Mungu. Pia Qur'ani hii kwa aya hii haikujulisha kwamba ni kitu gani. Lakini tukirudi katika kaida ya tafsiru Qur'an bil Qur'an, tunakuja kukuta kwamba rahma imekuja kwa maana nyingi, na miongoni mwa maana ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameitwa kuwa ni rahmatun lil alamin, Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa ikiwa mtume amethibitishwa kuwa ni rahma kwa walimwengu, mtume ametumilizwa rahma, ni rahma kwa walimwengu, na huku Qur'ani yatuambia sema ewe Muhammad, kwa ajili ya fadhila ya Mola na kwa ajili ya rehma ya Mola watu wafurahike. Muislamu anapofurahika kwa sababu ya kumfurahikia mtume, kwa kuwa mtume ni rahmatun lil alamin, sidhani kama atakuwa amekeuka na ametoka kwenye amri ya Qur'ani na mafundisho ya Qur'ani ambayo imeruhusu mtu afurahike kwa ajili ya rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hii ni Qur'an. Na katika hadithi sahihi Mtume anasema innama ana rahmatun muhda, mimi ni rahma ambayo nimetolewa tunu kwa ulimwengu. Ya jamaa, ya uqala, tunapokuwa tunamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushukuru neema ya Mola alipotwambia laqad manna Allahu, na tunapofurahika na tutofautishe baina ya kushukuru na kufurahi. Hii aya ya kwanza inatuambia ni kushukuru na nyingine ni kufurahi. Tumeamrishwa katika minna na rehma na minna ya laqad manna Allahu, twatakiwa tushukuru kwa sababu tumepewa neema, na mtu akipewa neema tumeamrishwa wala in shakartum la azidannakum. Neema kazi yake kwetu sisi ni kushukuru, na fadla na rehma tumeamrishwa kufurahikia. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Sijawahi kusikia kwamba falyafrahu tuliopewa ruhusa na Mola kisha mwingine aje akwambie nyinyi mnamfurahikia mtume na mnamsifu mtume, basi hamumfuati mtume. Bana, utakuwa unatuonea na utakuwa unawaonea Waislamu walioamrishwa na Mola kufurahi kwa ajili ya fadla na kwa ajili ya rahma. Nilisema hatuna haja au hatulazimishi kutafsiriwa rahma kwa ni mtume, lakini iko aya sariha iliyotaja kwamba mtume ni rahma. Na ikiwa utasema rahma si mtume, basi rahma ni kila rahma akiwemo mtume, na kila rahma tumeamrishwa kufurahikia rahma. Kwa ajili hiyo hatutafute hadithi ya kuturuhusu kumsherehekea mtume wala ya kushukuru neema. Mambo ni mengi. Mtume aliingia Madina akawakuta Mayahudi wanafunga, akauliza hawa wanafunga kwa sababu gani? Akaambiwa kwamba hawa wanamshukuru Mola kwa neema ambayo wameneemeshwa Nabii Musa kuokolewa na Firauni kuangamizwa. Kwa hiyo hawa wanafunga kwa kufurahikia na kushukuru neema ya Mola ya kuokolewa Nabii Musa. Mtume akaendelea kufunga akasema, nahnu aula bi Musa minhum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko hawa. Akafunga na akaamrisha watu wafunge kushukuru neema, na ndio maana akasherehekea mazazi yake kwa kushukuru neema ya kuzaliwa kwake. Kufurahi ni kitu mbali na kushukuru neema ni kitu mbali. Unapoambiwa au tunapoambiwa Mtume si alikuwa anasherehekea mazazi yake kwa kufunga, tutakwambia usitafsiri kusherehekea, kwanza tafsiri kushukuru neema. Ndio maana akafunga, na sisi twashukuru neema tukafunga na tukaja hapa kwa kutekeleza aya ya kufurahi. Kwa hiyo tuna mbili, tukifunga Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu ni siku ya Mtume kuzaliwa, twafunga sio kufurahi tu, twafunga kwa sababu ya kushukuru neema. Na tunapokusanyika hapa kusoma ausafi ya Mtume na manakibi yake, ni tunafurahika kwa amri ya Qur'ani, fabidhalika falyafrahu. Nadhani yametosha mazungumzo mpaka hapa. Tukirefusha zaidi tutaenda mbali zaidi na watu watachoka, na tuna baada yetu ndugu yetu Fadilatu Sheikh Faisal Al-Amudi, na yeye sasa atupambie pambie kama ilivyoanza kuwa profesa ikaja kwetu imalizike kwake. Neno moja ningependa kusema, tusishughulike katika mwezi huu Tusishughulike na wanaopinga majalisa, kwa sababu watatutoa kwenye lengo la kiasili la kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushughulike kwanza na mambo ya sawa tunayoyafanya, na tufaidike na sifa za Mtume, na tumsome Mtume na tumswalie Mtume. Hili halimaanishi kwamba sisi tutawanyamazia wanaomkosea Mtume adabu, lakini tuna wakati wetu, si wakati wa maulidi. Tukimaliza kila mmoja sasa ajitokeze parwanja. Maana yake ni kwamba anayeficha elimu wakati awwalu umma ikilaani akhir umma ikilaani awwaluha, tunaambiwa japo hadithi ni dhaifu, tunaambiwa kwamba alim akificha elimu yake basi Mwenyezi Mungu amlaani. Wakati umma wa mwisho ukija kulaani umma wa mwanzo, kisha mwenye elimu akaficha elimu yake, basi Mwenyezi Mungu amlaani mwanachuoni huyo. Kwa hiyo hakuna kunyamaza. Insha Allahu Taala tutazungumza na watu kwa mafundisho kama haya tunazungumza ya elimu na dalili. Tutawawacha wale ambao wanashughulika kumtangaza Mtume kwa kumpinga waendelee kumtangaza kwa kumpinga. Sisi tutaendelea kumtangaza kwa kumsifu. Wengine wamtangaze Mtume kwa kumpinga, kwa sababu huko pia ni kutangazwa. Warafana laka dhikrak, kwa wanaokupenda itakuwa ni warafana laka dhikrak, kwa wanaompinga pia ni warafana laka dhikrak. Tupatane sisi, tunasubiri zitolewe zile ambazo zinataka kutolewa, hatuna haraka. Zikishatolewa zikifika bandarini tutazishughulikia vilivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.